Yes, karibu kwenye mafunzo ya Excel. Kwenye video hii tutakuja kuangalia namna gani ya kuweka footer na header kwenye Excel. Mfano labda document yako kwenye mfumo labda lesa wa matokeo, unataka ile ripoti iwe juu na jina la shule, labda chini na jina la shule, au kwa ujumla tu. Mfano labda umetengeneza mfumo labda wa sample, unataka kusambaza kwenye magrupu, ila unataka ujitangaze kwamba mtu akiprint ile karatasi yatokee pale labda majina yako, labda imeandaliwa na nani, namba yako ya simu. Hivyo ni simple sana. Sasa twende tukaone katika video hii jinsi ya kuweka footer and header. Lakini kama lako ya kwanza unafuatilia mafunzo yetu kwenye channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment. Kwa hiyo tafungua hapa, search tu Excel. Excel taifungua hapo, taisubiria kidogo ifunguke. Baada ya hapo Excel ifunguka, ngoja mimi nitengeneze tu new book yetu. Kwa labda mfano sisi tutatumia hii hapa, tutaitumia hii. Kwa hapa mimi sitoandika chochote, nitatengeneza tu mfano, tutengeneze hii document mpaka hapa, nitaiwekea tu, nitaiwekea border hapa, nitakuja hapa kwenye view hapa kuiangalia kwamba ikae kwenye peji moja tu. Hapo na zipo peji tatu hapa, kwa utaivuta hapa hivi hapa, zipo peji mbili hapa, tuionyeshe hivi katikati hapa. Tuweke hapa kwa hapa iwe peji moja kama hivi. Kwa tukiprint hapa inakuwa kwenye peji moja. Sasa nataka tuweke header na footer hapa. Sasa kuna namna mbili za kuweka header and footer katika Excel au sheet yako ya Excel. Lakini sasa ukiiweka hautoiona hapa, yani haitokaa hapa juu. Ukiwa kwenye home tab kama hapa, hautoiona kama hapa juu ipo. Kwa mfano kama kwenye Microsoft Word the way ilivyo, lakini hapa hautoiona hapa. Sasa ngoja hapa tuongeze insert column moja hapa ili document yetu si tuione iishie hapa hii. Kwa hapa hivi sasa, hapo utaenda kwenye view hapa, utabonyeza view hapa, ukishabonyeza view utaenda utabonyeza hapa kwenye page layout hapa. Sasa kwenye page layout ndo kuna hapa neno nimeambiwa hide header hapa hivi, kama unaiona hide header, kwa hapo utahide hapo, utaweka header yako, utaiandika unavyotaka yeye ionekane, labda unaandika labda SeNkoLink education platform. Kama ninakosea basi, lakini ndio hicho. Sasa hapa tushaiandika hapa, hiyo ni head. Kwa nataka utachagua iweke wapi, ikae kwenye sheet moja, ikae kwenye sheet mbili, ikae labda kwenye page au hivyo. Lakini hapa hapa ilipo unaweza ukaifanyia customization kwamba labda uiweke wapi, yani ikae labda center, ikae hapo hapo, labda unapoona hapo ni sawa. Kuna jinsi ya kuiweka rangi, ukaifanyia vitu vingi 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 vingi, lakini sisi tuangalie kwanza jinsi ya kuiandika. Kwa hiyo hapa tulishaiandika, hiyo ndio header yetu hiyo. Hapa inakuonyesha kwamba unataka ikae wapi, ikae labda kwenye peji namba 1 hapo hapo, labda uweke peji namba, yani mfano. Lakini sisi tunataka tuiandike tu jina, tuweke jina. Tu hapa tairudisha nyuma hapa, kama tukanseli hapa. Hapa sisi tulipanga kwamba Hapa kwenye head yetu au header yetu sisi tusiweke namba, sisi tuweke tu jina. Kwa tuliandika ile SeNkoLink Education kama hapo ndakuwa nimekosea kuandika education platform. Haya, sawa. Kwa hii ndio sisi ambao tulioiweka. Kwa hapa ilipo hapa unaweza tu kaiweka rangi, mfano labda nataka itokea iwe rangi gani, mfano labda rangi nyekundu hapo. Na hapa ilipo hapa unaweza ukaicustomize. Kwa tutaiangalia jinsi ya kucustomize. Kwa hiyo ndio tushaangalia jinsi ya kuweka header yetu hiyo. Sasa tunaenda kuweka footer. Kwa tunachagua hapa header ni footer. Tunaenda sasa kuweka footer. Na header hii unaweza ukaweka kama picha. Unaweza kwenye header hapo ukachagua labda uweke picha au uweke nini. Na sasa tutaenda kwenye footer. Footer ndo hizi. Na huku kuna sehemu tatu za kuandika. Unaweza kaandika hapa, unaweza kaandika hapa, unaweza kaandika hapa. Na itatokea katika shiti zote ambazo wewe umezitengeneza. Kwa mfano labda hapa tuweke labda kwa mawasiliano, kwa mawasiliano piga 0652372705. Kwa hapa ndo tushaweka nini? Tushaweka footer yetu. Hii footer hii hapa, hii header hapa. Kwa hiyo hapa kwa hapo tayari hapo. Kwa hii ndio jinsi ya kuweka footer na header kwenye nani yetu, kwenye Excel yetu. Kwa tukirudi hapa hautaona hii rangi tuliweka hapa muda fulani hapa. Kwa tuweke nani? Kwa hapa ukiwa hapa huwezi kuona kama kuna footer au kama kuna header yoyote ambayo tulioiweka hapo. Hauwezi kuiona hata. Hauwezi kuiona. Kwa hivyo ndio jinsi ya kuweka footer na header kwenye Microsoft Excel.